Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya asilimia 70 kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Serikali imesema kuwa haitomuonea aibu wala kumvumilia mtu yoyote au kiongozi hususani walioko katika wilaya za mipakani watakaobainika kuuza ardhi ya Watanzania kwa wahamiaji haramu kutoka nchi za nje ili waweze kuchungia mifugo yao kinyume na taratibu za sheria za nchi. Kauli hiyo imetolewa na Naibu Waziri wa Mifugo na Uvuvi Abdallah Ulega akiwa wilayani Misenyi mkoani Kagera baada ya kupata taarifa kutoka kwa kaimu mkuu wa wilaya hiyo ambaye pia ni mkuu wa wilaya Karagwe Godfrey Mheluka, sambamba na kusikiliza maoni na ushauri wa wafugaji wawekezaji walioko katika ranchi ya taifa ya Misenyi mkoani hapo.
Haya ninayoongea ni yale ambayo sasa yapo wilaya ya Karagwe, lakini pia yapo wilaya ya Misenyi. Tunayo changamoto kubwa. Moja ni kwamba changamoto yenyewe ni ya ndugu zetu ambao ni Watanzania kuchukua mifugo toka nchi za jirani. Yaani anakuwa ni Mtanzania ambaye anafuga hapa labda na ng'ombe watano, anaenda nchi ya jirani anachukua ng'ombe 50 au 100 au 200, anasema wale ng'ombe ni wa kwake. Hali hii, Mheshimiwa Waziri, tunaomba pia mtusaidie. Na watu hawa wamekuwa wajanja sana. Wanachokifanya, akishachukua ng'ombe hao, akiona anaanza kufuatiliwa, atafahamika, anachokifanya ni kukimbia mara moja kwenda kwa viongozi juu. Kwa hiyo ama anaweza kaja kwa naibu waziri, ama anaweza kaja kwa waziri, ama hata viongozi wa juu zaidi. Lengo ni kujiprotect, anajilinda kabla hajafika, mambo hayajafika kwenu.
Hairuhusiwi. Hairuhusiwi kwa ng'ombe kutoka nje ya mipaka ya nchi yetu kuingizwa hapa. Ng'ombe wanaoruhusiwa ni ng'ombe wa Watanzania tu. Hatuna namna yoyote ambayo ng'ombe wa kutoka nje anaruhusiwa kuja kuvuna majani na malisho ya hapa ndani ya nchi yetu. Kwa sababu sisi wenyewe tazama, tunayo migogoro ya wakulima na wafugaji, hatujaimaliza, na namna ya kuimaliza ni pamoja na kutumia ardhi ya serikali. Na ndio maana tulikubaliana kwamba tutoe vitalu vidogo vidogo kwa wafugaji wa Kitanzania waingie kwa muda mfupi, wanenepeshe, hasa kipindi kama hiki cha kiangazi. Itakuwa haina maana kama ng'ombe wa Mtanzania anakufa pale kwa sababu ya kukosa malisho, wakati kuna ardhi nzuri ambayo tunaweza tukampangisha kwa muda na akaenda kuendelea na maisha yake baada ya muda. Sababu mkakati wetu ambao nimeuagiza ni kuhakikisha kwamba tunaanza kuuza nyama nje kwa wingi sana, sababu tunayo nyama nyingi sana, na mkakati huu utafanikiwa kwa sababu tumekubaliana kwamba tufanye sampling ya mashamba makubwa ya serikali na mashamba makubwa ya watu binafsi, na nimewaeleza kwamba biashara ni mbinu na biashara ni mkakati, na mimi imani yangu ni kwamba tutauza ili tuweze kupata pesa za kigeni za kutosha, lakini vile vile tuinue mchango wa mifugo katika taifa letu. Tunamsikia Mheshimiwa Rais kila siku anasema nchi yetu sio maskini, na moja ya rasilimali kubwa tulionayo ni mifugo. Tuna ng'ombe milioni 30 zaidi, tuna mbuzi karibu milioni 20, kondoo karibu milioni 10. Sasa mifugo yote hii ni lazima inufaishe taifa letu.
Nalo kwa karibia zote tunafuga ng'ombe bora wa nyama, ng'ombe ambao the best in the world, ng'ombe ambao tunawaita borani. Na kimsingi nitoe tu wito kwamba watu wafahamu tuna nyama pekee, nyama nzuri ambayo inauzika kimataifa na inaweza kaliwa na mtu yoyote na inaweza kafanyiwa katika utaratibu wowote, na tuseme kama vile kama ni mapishi basi mtu anaweza akatumia katika mapishi ambayo yeye anahitaji, ila inafaa kutumika sehemu yoyote tofauti na mifugo mingine ambayo sisi tunaielewa.
Ufugaji wetu bado tunapenda sana, tunafuga sasa hivi kibiashara, sio kuchunga kama ulivyosema. Kwa sababu sisi wengine ni wafanyabiashara, tunataka kufuga kibiashara zaidi.
Lakini tuna changamoto nyingi. Changamoto ya kwanza naweza nikawaambia kwamba mkoa wetu wa Kagera, tunashukuru Mungu, ni mkoa ambao Mwenyezi Mungu ametunusuru. Tuna majani mazuri ya kuweza kufuga, lakini hatuna masoko kabisa kabisa kabisa. Unaweza ukajiuliza mkoa wa Kagera, mimi sijui kama kuna mnada wa serikali uliopo. Ukiacha kale kamnada kalipoko pale pale kwangu kwenye pembezoni mwa ardhi. Mimi ardhi yenyewe nyingine ndio nimewapa halmashauri kwa ajili ya kuweka mnada, tukisaidiwa na wakurugenzi kwamba tuweke mnada pale. Kwa hiyo ukiangalia mkoa karibu ng'ombe wengi wa Kagera, wa Karagwe, wa wapi wanategemea kale kamnada kale. Kwa hiyo hatuna masoko kabisa, lazima tuwe wazi na wazalendo.
Subscribe MCL Digital.